Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana taifa la Mungu, niwakaribishe tena kwa moyo wa dhati katika tafakari ya neno la Mungu. Tafakari ya neno la Mungu itaongozwa na masomo yanayosomwa katika sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme. Sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme ni Dominika ya mwisho kabisa ya mwaka wa kanisa. Tusikilize masomo.
Somo la kitabu cha Nabii Ezekieli sura ya 34 aya ya 11 hadi ya 12 na aya ya 15 hadi ya 17. Bwana Mungu asema hivi: Tazama, mimi mwenyewe, naam mimi nitawatafuta kondoo zangu na kuwaulizia, kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake siku ile anapokuwa kati ya kondoo zake waliotawanyika, ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu, nami nitawaokoa katika mahali pote walipotawanyika katika siku ya mawingu na giza. Mimi mwenyewe nitawalisha kondoo zangu, nami nitawalaza, asema Bwana Mungu. Nami nitawatafuta waliopotea, nitawarudisha waliofukuzwa, nitawafunga waliovunjika, nitawatia nguvu wagonjwa, nao wanono na wenye nguvu nitawaharibu, nitawalisha hukumu. Na kwa habari zenu, enyi kundi langu, Bwana Mungu asema hivi: Tazama, na hukumu kati ya mnyama na mnyama, kondoo waume na mbuzi waume pia. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati, kiitikio. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, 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 sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, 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 sitapungukiwa na kitu. Kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, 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 sitapungukiwa na kitu. Waandaa meza mbele Yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, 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 sitapungukiwa na kitu. Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 15 aya ya 20 hadi ya 26 na aya ya 28. Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Maana kwa kuwa mauti ililetwa na mtu, kadhalika na kiama ya wafu ililetwa na mtu. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata awaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Basi vitu vyote vikiisha kutiishwa chini yake, ndipo mwana mwenyewe naye atatiishwa chini yake yeye aliyemtiishia vitu vyote, ili kwamba Mungu awe yote katika wote. Neno la Bwana. Shangilio. Alleluia, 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 alleluia. Abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Ubarikiwe na ufalme ujao wa baba yetu Daudi. Alleluia. Alleluia, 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 alleluia.
Somo la Injili linatoka Injili ya Mathayo sura ya 25 aya ya 31 mpaka 46. Hapo atakapokuja Mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote watakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Atawaweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Kisha mfalme atawaambia wale walioko mkono wake wa kuume, Njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivisha, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha, au una kiu tukakunywesha? Tena ni lini tulipokuona u mgeni tukakukaribisha, au u uchi tukakuvika? Ni lini tena tulipokuona u mgonjwa au kifungoni tukakujia? Na mfalme atajibu akiwaambia, Amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto, Ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele aliyowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa maana nalikuwa na njaa, msinipe chakula; nalikuwa na kiu, msininyweshe; nalikuwa mgeni, msinikaribishe; nalikuwa uchi, msinivike; nalikuwa mgonjwa na kifungoni, msije kunitazama. Ndipo hao pia watajibu wakisema, Bwana, ni lini tulipokuona wewe una njaa au una kiu au u mgeni au u uchi au u mgonjwa au u kifungoni tusikuhudumie? Naye atawajibu akisema, Amini nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele. Neno la Bwana. Sifa kwako, e Kristo. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, kama nilivyosema katika utangulizi, tunasherekea sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme. Sherehe hii huadhimishwa kila mwaka Jumapili ya mwisho ya mwaka wa liturujia, yaani Jumapili ya 34 ya mwaka wa kanisa. Labda tujikumbushe kidogo kilichopelekea kuanzishwa kwa sherehe hii ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme.
Tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 1925, Baba Mtakatifu wakati huo Papa Pio wa 11 aliandika barua yake ya kitume iliyoitwa Quasi Primas. Kwa nini aliandika barua hiyo? Mnakumbuka mwaka 1914 mpaka mwaka 1918, takriban miaka minne, kulikuwepo katika ulimwengu, lakini hasa zaidi katika Ulaya, vita ya kwanza ya dunia. Katika vita hiyo watu wengi ni wazi walikufa, kulikuwa na maovu mengi zaidi. Lakini zaidi ya hiyo kulikuwa na ongezeko kubwa katika kile tunachoweza kusema kwamba kulikuwa na mfumo unaongezeka wa kibinadamu au wa kidunia ambao ulikuwa unamtoa Mwenyezi Mungu katika maisha ya kila siku. Watu hawamjali Mwenyezi Mungu, watu ni kama wamemweka kando. Lakini vile vile mataifa mengi hasa ya Ulaya ni kama yalikuwa yanajitambua. Kila taifa linataka liwe ni kama ni Mjerumani au Mjerumani, kama ni Mwingereza au Mwingereza. Kwa hiyo kulikuwa na maovu mengi yamejitokeza. Sasa katika muktadha huo wa maovu hayo, watu kutomjali Mwenyezi Mungu, ndipo huyu Papa Pio wa 11 akaona ni vyema aandike barua ya kitume hiyo niliyoita Quasi Primas, ili aweze kutahadharisha ulimwengu kwamba wamtambue Bwana wetu Yesu Kristo. Na katika barua hiyo sasa ndipo akatamka rasmi kwamba tutakuwa sasa na sherehe hii ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme, kwamba huyu Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme sasa ndiye awe mtawala wa maisha yetu. Hizi tawala za kidunia hazina maana yoyote, mtawala ni mmoja, Bwana wetu Yesu Kristo. Na katika barua hiyo na nukuu maneno ambayo aliyatumia katika mwanzo wa barua yake, ambayo maneno hayo aliyatoa kwenye barua nyingine ya kitume aliyokuwa ameiandika kabla ya hapo. Papa Pio wa 11 aliandika hivi: maovu mengi ulimwenguni yametokana na ukweli kwamba watu wengi wamemtoa Kristo na sheria yake takatifu kwenye maisha yao. Kwamba haya, maana yake Kristo na sheria yake ya kimungu, hayana nafasi aidha katika mahusiano ya kibinafsi au katika siasa. Na tukasema kwamba kwa mtu mmoja mmoja na hata mataifa wamekataa kujikabidhi katika sheria ya Mwokozi wetu, hakutakuwa na matumaini ya ukweli ya amani ya kudumu miongoni mwa mataifa. Mwisho wa kunukuu. Kumbe kwa maneno hayo na barua yake ambayo nimeitaja kwamba Quasi Primas, ndiyo Papa Pio huyo akaanzisha hii sherehe ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na tangu hapo hiyo sherehe tumekuwa tukiadhimisha, na masomo haya tuliyoyasikia ni ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe ndiyo maana nakualika huyu Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ni mfalme wa dunia, mfalme wa mbinguni, ni mfalme kuliko wafalme wote. Nimesema ni mfalme wa dunia na wa mbinguni, maana yake ni mfalme katika maana yote ya ufalme. Yeye sio kama wafalme wa kidunia tu ambao maisha yao yataishi hapa duniani. Kumbe huyu ndiye Bwana wetu Yesu Kristo mfalme. Sasa masomo yetu tuliyoyasikia sehemu ya pili ya tafakari yetu, somo la kwanza na somo la pili, ni kuomba utafute muda ufanye tafakari binafsi. Kutokana na muda wetu, naomba nitafakari somo la Injili tu tuliyoisikia. Mkumbuke wazi kwa wale ambao tumekuwa tukifuatana, Dominika ya 32 ya mwaka huu au wa kanisa tunaomaliza sasa, na Dominika ya 33 iliyopita na hili Dominika ya Bwana wetu Yesu Kristo Mfalme, tumekuwa tukisoma masomo kutoka Injili ya Mathayo sura ya 25. Dominika ya 32 tulisoma ile Injili ya wanawali 10.
Watano wenye busara na watano ambao hawana busara, ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anatualika mimi na wewe kutumia busara zetu kuhakikisha kwamba taa zetu zinawaka, kwamba tuwe makini, kwa sababu hatujui siku wala saa atakapokuja Bwana wetu Yesu Kristo. Alikuwa anatuandaa. Na kwa vile sasa tunaelekea mwisho wa mwaka, Jumapili iliyofuata ya 33 ya mwaka A wa kanisa, tukasoma hiyo Injili ya Mathayo tena sura ya 25 kuanzia mstari wa 14 mpaka 30. Na katika tafakari hiyo mnakumbuka, ukipata muda soma tena Biblia, ni tafakari juu ya wale watu watatu ambao bwana wao mmoja alimpa talanta 5, mwingine talanta 2 na mwingine talanta 1. Yule wa 5 akazalisha akapata 5 nyingine zikawa 10. Yule wa talanta 2 akazalisha 2 zikawa 4, lakini yule wa talanta 1 akaificha chini ya ardhi, haikuzaa chochote. Na wao wawili wa mwanzo, wa talanta 5 aliyepewa na aliyepewa talanta 2, wakasifiwa sana. Lakini huyu mmoja hakusifiwa na akashutumiwa kwa sababu hakufanya lolote, hakutaka kuzalisha ile talanta. Na Yesu hapa akawa anataka kutufundisha kwamba katika maisha yetu Mungu ametupatia vitu vingi, muda wetu, vipaji vyetu, uwezo wetu mbalimbali, iwe katika kusoma kwetu, pengine karama tunazokuwa nazo, uwezo tunaokuwa nao, kila kitu, kila mtu, hakuna mtu ambaye Mwenyezi Mungu hakumpa chochote. Sasa Yesu anatutafakarisha tunapoelekea mwisho wa mwaka, kutafakari kwamba je, yale niliyopewa na Mwenyezi Mungu nimeyatumiaje? Je, nimeyafukia chini ya ardhi hayakuzaa matunda au nimeyafanya yazae matunda? Kumbe unaona Yesu anaendelea kutuandaa. Sasa hii Jumapili ya mwisho tunasoma kwa mara ya mwisho sasa Injili ya Mathayo tunapoelekea mwisho wa mwaka hii niliyoisoma Jumapili hii, Mathayo sura 25 mstari wa 31 mpaka 46. Bwana Yesu anatupatia kitu kingine cha msingi kabisa katika mafundisho yake katika sura ile nzima. Anatuletea ni kwa jinsi gani sisi kama binadamu, sisi kama Wakristo tumetenda wema kwa ajili ya watu wengine. Na Bwana wetu Yesu Kristo hataji mambo makubwa ambayo pengine yanatushinda mimi na wewe. Anatoa mifano ya wale wahitaji. Yule ambaye alikuwa na njaa, je, ulimpa chakula? Yule ambaye alikuwa na kiu, je, mimi na wewe tulimpa maji ya kunywa? Yule ambaye alikuwa hana nguo, yuko uchi, tulimpatia vazi lolote? Yule ambaye alikuwa ni mgonjwa, tuna wagonjwa wengi mahospitalini, je, tumeenda kuwaona? Yule ambaye yuko kifungoni, watu wengi wamefungwa kwenye magereza mbalimbali nchini kwetu na nje ya nchi, mahali popote ulipo, je, tumeshaenda kuwaona? Wale watu ambao hawana mahali pa kulala, je, tumewapatia mahali pa kulala? Sasa Bwana wetu Yesu Kristo anatutafakarisha na anasema ile hukumu ya mwisho, Bwana wetu Yesu Kristo atakapokuja atatuhukumu mimi na wewe kulingana na kwa kiasi gani sisi haya tumeyatekeleza, kuwapa watu, kuwatendea watu hayo mema, au kama hatukuweza kuyatenda. Kwa hiyo naona ni mambo ya kawaida ambayo mtu yote hawezi akashindwa kuyafanya. Kuna mtu mmoja alishawahi kusema kwamba Bwana Yesu Kristo ametupatia mtihani alafu akatupatia na majibu. Mtihani kwamba mkitekeleza haya mtakuwa salama, mkifanya haya mtafaulu mtihani. Yaani mtihani una majibu. Sasa sisi ni kufanya huo mtihani tuone kama kweli majibu hayo tutayatekeleza. Wanafunzi wanafanya mitihani na majibu anaangalizia. Yaani kama Yesu ametupatia mtihani wa namna hivyo, mtu mmoja aliwahi kusema. Sasa hii inasema nini ndugu zangu, tunapoelekea huu mwisho wa mwaka na tunapotafakari hii hukumu ya mwisho? Tujiulize, tumeyafanya hayo kweli? Watu wenye njaa tumewapa chakula? Je, wewe hujakutana na watu ambao wana njaa? Haya, karibu yako hakuna maskini ambaye hana nguo, umeshawahi kukutana nao? Hao watu na wajali? Haya, twende swala la hospitalini. Hivi mahali ulipo hakuna watu, hakuna hospitali, au unapofanya kazi au unapopita, au kwa mfano tunapoelekea mwisho wa mwaka, ni mara ngapi umeenda hospitalini kumwona mgonjwa wakati sio ndugu yako au rafiki yako au mfanyakazi mwenzako au jirani yako, ukafunga safari ukasema Ngoja niende hospitalini kumwangalia mgonjwa. Na wote tunafahamu unapokuwa unaumwa, mtu anapokuja kukujulia hali ambavyo unajisikia. Tunafahamu unapokuwa na njaa na chakula, hali unayokuwa nayo, kiu unayokuwa nayo, unaona? Au wale watu ambao basi wana mahitaji katika ujumla wake, tumetenda nini? Nasema hayo kwa sababu moja kubwa sana. Tupo waamini, tunajiita wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo, lakini kinachotukumba zaidi ni ule ubinafsi. Tunaweza tukawa tunasali sana, pengine tuko mapadri, tuko watawa, tuko waamini, tunasali sala ya kanisa, zile sala mara hata 10 kwa siku. Tunaweza tukawa tunasali rozari mpaka tunajifunga pengine mkononi rozari, au tunavaa masaa 24. Tunaweza tukawa tunasali hata misa za kila asubuhi. Lakini kwa hapa Bwana wetu Yesu Kristo anatupa changamoto. Je, huu Kristo wangu ni wa binafsi au ni Kristo ambao unatoka nje yangu unaenda kwa mtu mwingine? Ninaposema haya, ninapotafakari haya, hakuna namna ambavyo naweza nikashindwa. Nadhani sitakuwa nimetenda haki hapa bila kumtaja Mtakatifu Mama Teresa wa Calcutta. Kimsingi hii injili niliyoisoma Mathayo sura ya 25 hii ndicho kiini hasa, mstari wa 31 mpaka 46 ndicho kiini cha utume wake. Mama Teresa haya aliyatekeleza. Nenda katika kituo chake chote kile, na vituo viko kadhaa Tanzania. Ukienda Rulenge Ngara kipo, ukienda Tabora mjini kipo, Dar es Salaam kipo, Dodoma kipo. Nadhani baadhi yenu mmeishafika. Na kati ya sehemu hizi nilizozitaja, kama hujafika, nenda ufike ujionee mwenyewe, uone ni kwa jinsi gani Mama Teresa aliyatekeleza haya. Aliyatekeleza akawahudumia maskini. Na kuna mfano mmoja ambao nilikuwa nausoma daima ninapo utafakari unanigusa sana. Siku moja Mama Teresa akiwa Calcutta pale India, mtu mmoja alimjia mama mmoja akasema, mama, kuna familia moja hawana chakula, wanataka kufa. Basi Mama Teresa akachukua mchele, akachukua na sukari kidogo, akaenda kuiona hiyo familia, yeye na sister mwenzake. Basi wakachukua na mkate. Kufika pale walikuta ile familia, mama ana watoto kadhaa pale wamekaa, macho wanalia hivi, wana njaa karibia wafe. Akawapa ule mchele watoto wale, akawapa mkate. Na wale watoto walianza kula kidogo kidogo. Akashangaa hata ule mkate hawaumalizi, hata nusu ya mkate hawamalizi. Kumbe walikuwa wanaona tukimaliza huu mkate kesho tutakula nini? Kumbe walikula kidogo, bado wana njaa, lakini wakaacha. Ila kilichomshangaza zaidi Mama Teresa, baada ya kutoa hicho chakula kwa hiyo familia, sekunde hiyo hiyo mama yule wa nyumba baada ya kuwapa watoto kile chakula akapotea kama kwa dakika 3 hivi. Baadaye akarudi. Mama Teresa akamuuliza yule mama, ulienda wapi? Mbona ulitoka hapa? Akasema kuna familia, yeye yule mama alikuwa ni familia ya Kihindu. Akasema kuna familia moja ya Kiislamu pale hawakuwa na chakula, nilienda kuwapa chakula. Mama Teresa anasema aliguswa na vitu viwili. Kwanza, kutambua kwamba kuna jirani yangu ana njaa. Cha pili, nilicho nacho kidogo, hata kama ni kidogo sana, kumshirikisha mwenzangu. Naweza nikakuuliza swali katika tafakari hii, wewe hilo limekugusaje? Labda hivi unatambua kwamba mahali unapofanya kazi, jirani yako, watu wanaokuzunguka, watu unaokutana nao, hivi unafahamu mahitaji yao kweli? Siku hizi watu tena wenye pesa wanajenga nyumba wanaweka na fence, kumbe hujui nje ya uzio wa nyumba yako kuna nini. Kama mtu hamfanyi kazi pamoja, kama mna mahusiano ya aina yote, kila mtu ni maisha yake anajijua mwenyewe. Kwa nini sasa hali hii inazidi kuongezeka zaidi na zaidi? Ubinafsi unatusonga sana. Lakini kuna kitu kingine siku hizi, ubinafsi unaotusonga ni kitu cha kawaida kuona kuna shida fulani, alafu siku hizi unaona mtu kwa mfano hajali, bali anachukua picha ili aje kuwashirikisha watu na kwenye makundi mbalimbali. Mnakumbuka kwa mfano ajali ya moto uliowaka kwenye tanki la mafuta mwaka jana Morogoro. Badala ya watu wengine kuwasaidia watu wanaoungua, Watu walikuwa wanapiga picha za simu zao na simu zao wanawashirikisha watu kwenye magrupu mengine, makundi mengine. Yaani haoni, haguswi asaidie, bali anagusa awashirikishe watu wengine. Na kuna hadithi nyingine ninapotafakari juu ya ubinafsi wetu. Hadithi moja mnakumbuka ile njaa miaka ya 80 na iliyokuwa Ethiopia, kulikuwa na njaa kubwa sana. Kuna picha moja ilitoka lakini haikusambaa sana, labda wakati wa mitandao ilikuwa kama sio sasa hivi. Mwandishi mmoja wa habari, mpiga picha wa Kifaransa, aliyepiga picha ya mtoto mmoja amekonda, yuko kwenye eneo kama shimo la takataka, yaani ni vimfupa hivi, katoto kako hivi, alafu nyuma kuna lindege, yale mandege yanakaa kwenye mashimo ya takataka, ndipo lindege linataka kumdonoa, ni kama limeshaanza kumdonoa. Akapiga picha ile akaisambaza. Ni wazi picha ile ilisaidia ulimwengu kutoa chakula kwa ajili ya nchi ya Ethiopia kuisaidia. Lakini sijui aliguswaje kutoa picha hiyo baada ya kumsaidia hata kumkimbiza yule ndege. Na kimsingi yule mwandishi wa habari baadaye alijiua. Dhamiri yake ilianza kumgusa na kusema kwamba nimekuwa kwaje niguswe zaidi na kuchukua picha na baadaye kuisambaza, lakini kitu cha kwanza kisiwe ni kumsaidia yule mtoto ambaye alikuwa na chakula, yuko kwenye shimo la takataka, anaangalia labda atapata nini, lakini mimi nimemwacha ni kupiga picha tu. Dhamiri ilimuuma, lakini baadaye akawa amejiua. Na kitu cha kusikitisha, tuna ubinafsi mkubwa sana. Na ninapo yatafakari haya, Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliwahi kusema kwamba hakuna mtu ambaye ni tajiri sana kiasi kwamba hana uhitaji wote ule, na hakuna mtu ambaye ni maskini kiasi kwamba hana cha kutoa. Ninapoongelea haya ya kuwasaidia watu, kuna mtu mwingine anaweza akawa anaona mimi sina fedha, sina kitu, sina nguo ya kumpa mtu ambaye ni hana nguo na kadhalika. Lakini maana ya Baba Mtakatifu kwa sentensi hii niliyoinukuu ni kwamba wote anatuweka kwenye ubao mmoja, kwamba hata kama wewe ni maskini wa vitu una muda, hata kama wewe huna kitu chochote unaweza ukamjali mwenzako. Kwa hiyo wewe uwe tajiri uwe maskini, sote tunawiwa kutenda mema kwa ajili ya wahitaji. Lakini kitu kingine mfahamu kwamba ninapotafakari haya, inabidi ukumbuke kwamba si kwamba watu walio matajiri wa vitu basi wao hawana shida yote ile. Hata matajiri wa vitu ni maskini wa vitu vingine. Na hapa nitatoa mfano mmoja mzuri tu kwa Mama Teresa tena. Miaka ya nyuma Mama Teresa akiwa hai alikuwa na urafiki mkubwa tu na Princess Diana wa Uingereza ambao mnamkumbuka. Princess Diana siku moja alikuwa yuko Italia na akapata kujua kwamba Mama Teresa alikuwa na yeye Italia, akataka kwenda kumtembelea. Sasa basi Mama Teresa nyumba yake ilipokuwa ilikuwa miongoni mwa maskini kiasi kwamba hata kinjia kilichokuwa kinaelekea kule hata mahali pa kupaki gari isingewezekana. Sasa Princess Diana akaomba kwamba aende kumtembelea, lakini wasaidizi wake wakasema hakuna hata mahali gari litakapopita. Wakamwambia labda Mama Teresa aende sehemu nyingine ambapo itakuwa rahisi kukutana na Princess Diana. Mama Teresa akasema hapana, wewe ndio unahitaji, njoo. Basi wakafanya utaratibu, huyu Mama Diana akaenda akamuona Mama Teresa, wakaongea na huyo Mama Diana alipokuwa anatoka kule alionekana mwenye furaha kuliko alivyoenda. Basi na waandishi wa habari na watu wengine wakaanza kumsakama Mama Teresa, tazama unajihusisha na watu wenye fedha kama huyu Princess Diana, mwanamke wa Prince Charles ni mtu mkubwa. Mama Teresa akasema hapana, Princess Diana, huyu Mama Diana amekuja kwangu kama maskini yeyote yule, na kimsingi Princess Diana ni maskini kuliko nyinyi mwenyewe mnavyotambua. Na kweli ndivyo ilivyo. Unaweza ukawa uko tajiri wa vitu, lakini una umaskini mkubwa sana. Umaskini wa kutambua wengine, umaskini wa kutomtambua Mwenyezi Mungu, umaskini wa kutomjali mwingine na kadhalika na kadhalika. Na si kwamba mtu mwenye vitu ndiye mtu mwenye amani na raha na mahusiano mazuri na Mwenyezi Mungu. Hapana. Nadhani hilo mtakubaliana na mimi.
Kwa hiyo kwa kuwatendea walio maskini, ni maskini wa vitu, yani ambao hawana kitu kama vitu, pesa na kadhalika, mahali pa kulala na kadhalika, lakini hata wenye vitu, lakini maskini wa kumkosa Mungu, maskini wa kutenda mambo mema, maskini wa kujihusisha na ushirikina, wote huo na wenyewe ni umaskini. Kwa Yesu anatugusa sote tulio matajiri, lakini anatugusa pia tulio maskini. Sasa wewe jifikirie uko katika kundi gani? Wewe ni maskini wa nini? Kwa hiyo kwa maneno machache, Bwana wetu Yesu Kristo leo anataka kutufundisha kwamba sisi sote tuwe na kitu ambacho tunaweza tukasema ni uwepo. Uwepo unaojali, unaothamani na unaohudumia. Mwenzako yupo, ana uhitaji fulani, uwe pale kwa ajili yake, umthamini na umhudumie. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba Bwana wetu Yesu Kristo angelikuja tena leo duniani, angelitamani kurudi pale mlimani Kalvari kuteswa. Kwa sababu gani? Anasema kwamba pale Kalvari Yesu angelikuwa na mama yake na wala akina mama wengine, pengine na wale wevi wawili ambao mama yake alikuwa anamjali na wala akina mama. Ila Yesu angerudi leo, maana yake angelikuwa miongoni mwetu, lakini hatumjali. Na ndivyo ilivyo katika maisha yetu. Wakati mwingine tunajali mambo mengi, shughuli zetu za kila siku, lakini Mwenyezi Mungu hatumjali. Kumbe Yesu angelikuja, angeliona hakuna anayenijali, ngoja nirudi tena mlimani pale Kalvari niteswe tena, angalau pale kuna watu wanaonijali. Je, wewe unamjali Yesu namna gani? Unamjali Yesu namna gani kwa wale watu unaokutana nao, kwa watu unaoishi nao? Kwa hiyo ndugu zangu, tumshukuru Mwenyezi Mungu tunaposherehekea sherehe ya Kristo Mfalme, mfalme wa ulimwengu, mfalme wa ulimwengu na mbinguni na duniani. Ayatawale maisha yetu, tusivutwe tu na mambo ya kidunia tu, ufalme wa kidunia. Yesu Kristo tukamtoa katika maisha yetu na sheria yake tukaitoa katika maisha yetu, lakini tuwe watu wanaowajali wengine, tunaowapenda hasa wahitaji, wawe maskini au wawe matajiri. Nikutakie sherehe njema ya Kristo Mfalme, lakini nikutakie maandalizi mema ya kipindi cha Majilio ambacho sasa kinakuja mbele yetu. Na Mwenyezi Mungu akubariki kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tumsifu Yesu Kristo.